Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Mchungaji Samson Kahindi Jeffa wa kanisa la Back to Holiness Prophetic and Miracle Church Msabaha. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Tamko Lenye Mamlaka ya Kiungu, na ninaamini utabarikiwa sana. Leo natamani uweze kuingia moja kwa moja kwenye neno la Mungu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu uliye hai kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Na kushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wanao wote ambao umewapa nafasi kulisikia neno lako usiku wa leo. Nitumie tena kwa ajili yao wakabarikiwe wote na kupona. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Leo natamani nisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza na nitasoma mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, Mwenyezi. Jina la Bwana libarikiwe. Nina ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako wewe ambaye umepata nafasi. Bwana anasema hivi: chochote alichokuruhusu ukianzishe utakikamilisha. Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenituma kwa ajili yako, ya kwamba chochote ambacho Mungu alikuruhusu ukianzishe, anasema atakupatia nguvu za kukikamilisha. Kuna watu wengi wamekuwa wakianzisha vitu lakini wanashindwa kuvikamilisha, lakini Mungu anasema siku ya leo ya kwamba yeye ni Alfa. Tunapoongea habari ya Alfa inamaanisha Mungu mwenye uwezo wa kuanzisha chochote. Tunapoongea habari ya Omega, tunaongea habari ya Mungu mwenye uwezo wa kumalizia chochote kile ambacho kimeanzishwa. Sasa Mungu aliachilia neema katika watu wengi. Watu wengi wana uwezo wa kuanzisha vitu. Watu wengi wana uwezo wa kuanzisha miradi mbalimbali. Na ndiyo maana naongea na wewe ambaye Mungu amekupa hiyo neema. Umeanzisha biashara nyingi lakini hakuna hata moja imesimama. Umeanzisha mahusiano mengi lakini hakuna hata moja imesimama. Lakini Jehova amenituma usiku wa leo nitangaze katika maisha yako, chochote ambacho Bwana amekuruhusu ukianzishe, anasema usiku wa leo atakupatia nguvu za kukamilisha katika jina la Yesu Kristo. Ulianzisha kujenga, utapata nguvu za kumalizia. Mungu alivyokupatia neema ya kuanza mwaka, utaumaliza kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyekupatia neema ya kuanzisha huo uchumba, atakupatia nguvu za kukamilisha katika jina la Yesu. Mungu aliyekupatia neema ya kuingia form 1, utafika form 4 kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho ulikianzisha lazima ufike kilele katika jina la Yesu Kristo. Hii roho ambayo inakuvamia, unakuwa mtu wa kuanzisha vitu. Ulianzisha biashara ya kuuza mitumba ukakwama, ukaanzisha biashara mbalimbali zikakwama, lakini usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho Mungu aliruhusu ukianzishe hakitakwama tena katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna vingi vimekwama. Nisikilize, unaweza ukafikiri labda hivi vitu ambavyo umevianzisha na vikakwama, labda ulivifanya kwa akili zako, labda Mungu hakuwa upande wako. Nisikilize, Mungu alikuwa upande wako. Hilo wazo ambalo lilikuja kwa akili yako ya kwamba wacha nifungue biashara ya duka, wacha nianzishe kile kilimo, hiyo idea ilitoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye alikupatia hilo wazo ya kwamba ulianzishe, na huyu Mungu ambaye alianzisha ana uwezo wa kukamilisha. Anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alikuweko, yuko na atazidi kuweko katika jina la Yesu Kristo. Na bariki mtu usiku wa leo ya kwamba hutakwama tena kwa jina la Yesu Kristo. Hautarudi nyuma tena kwa jina la Yesu Kristo. Roho inayokufanya ukwamekwame, hiyo roho naitoa ndani yako. Ni mapepo, toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo, ili ujue ya kwamba kuna hii roho ambayo inakuzuia, haitaki uanzishe jambo na ukamilishe. Kuna baadhi ya ndoto ambazo unaziota mara kwa mara. Ndoto ya kwanza, ulimaliza kusoma lakini unaota uko shule. Wengine hata mlimaliza kusoma ukaolewa, umeoa, lakini unaota umerudi shule, umevaa uniform zako, unashangaa, unajiona umerudi nyuma. Hizi ni roho za kukurudisha nyuma, ya kwamba umeanza lakini utaanza tena. Yaani kuna hali ambayo inakufanya unakuwa mtu wa kuanza kuanza, unakuwa mtu wa kuanza upya, unaanza upya. Umeolewa, unaanza upya kuolewa. Watu washangaa, si ulikuwa kwa ndoa, unaanza upya kuolewa. Hizi ndoto ikiwa zinakufuatilia, you need Deliverance. Unahitaji ukombozi ili hii mapepo ikuachilie katika jina la Yesu. Na nikwambie tu wazi, kama unaota hizi ndoto ya kwamba unarudi shule kila wakati, utakuwa mtu wa kuahidiwa vitu vizuri, unaahidiwa kazi nzuri, unaahidiwa kwamba nitakutafutia kazi Amerika, nitakutafutia kazi Italy, lakini utabaki kuahidiwa na hutawahi enda. Unaona kabisa mlango ndio huko wazi, mimi nitapenya hapa, lakini haupenyi. Miaka ndio hiyo naenda na haupenyi. Kwa sababu gani? Kuna roho ambayo inakufanya uwe mtu wa kuanza upya kila wakati, lakini hiyo roho itakuachilia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ndoto ya pili ni kulala alafu unaota uko kwenye eneo la makaburi. Mara zingine unaweza ukajiona ni kama unaongea na watu wa familia ambao walikufa zamani. Mara zingine unajiona ni kama ambaye mtoto wako either ni firstborn ama mtoto wako tu unaona kama ambaye amekufa, yuko kwa jeneza na unalia. Yaani kila siku unaona mtoto wako yuko kwa jeneza na unalia. Unafikiri labda kuna mpango umepangwa na mapepo juu ya huyo mwana. Nisikilize, ni zile baraka ambazo Mungu amezipanga kwa ajili yako. Mapepo haitaki uzifurahikie. Kuna roho ya mauti. Hii roho kazi yake ni kuua chochote kikupacho furaha. Hii roho kazi yake ni kuua chochote kikupacho amani. Kwa hivyo kama kuna hii ndoto inakufuatilia, unaota tu mambo ya kukufa kufa, mara unaota mume wako amekufa, mara unaota mtoto wako amekufa, mpaka wewe mwenyewe unajiota wewe mwenyewe uko kwenye jeneza na watu wanakulilia. Ina maana kwamba mambo yako yote imevemewa na roho za makaburini. Hakuna hatua utapiga. Unaweza ukawa umesoma, una elimu, lakini kama hizi ndoto zinakufuatilia, hakuna mahali utapenya, hakuna mahali utashinda. Nisikilize, unahitaji deliverance. Alafu ndoto nyingine, unaota unafukuzwa na wanyama, unaota unafukuzwa na ng'ombe, unaota unafukuzwa na umbwa. Nisikilize, unapoota ndoto unafukuzwa, aidha ni mtu fulani hivi linakufukuza mbio, limeshika silaha, linatamani kukua. Unajua huyu mtu ananifukuza si mtu mzuri. Nisikilize, maana yake ndio hii sasa, ni kwamba kuna roho ya kichawi iko kwenye maisha yako, na hii roho itakaa kwako, haina shida, itatulia. The moment kukitokea jambo ambalo nilikuingize kwenye baraka, hii roho kazi yake inakufukuza kwenye eneo la baraka zako. Hii roho kazi yake inakufukuza kwenye eneo la baraka zako. Umeahidiwa nini? Hii roho ndio inaangalia usipokee kile ambacho umeahidiwa. Haleluya. Lakini usiku wa leo vile nimekutafsiria hizi ndoto, Mungu anatamani akupeleke mbele. Mungu anatamani aachilie roho ndani yako, kama vile yeye ni Alfa na Omega. Anatamani uanzishe vitu na uvikamilishe, uanzishe kujenga na umalize kujenga, uanzishe mpango ya kuoa na uoe kwa heshima, uanzishe mpango wa kuolewa na uolewe kwa heshima. Chochote ambacho utakianzisha, Mungu anatamani ukikamilishe. Na ndiyo maana nasema safari aliyoanzisha Bwana lazima aikamilishe. Aliyeanzisha safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanani, hata ingawa vikwazo vilikuwa vingi, lakini mwisho wa yote waliweza kuingia Kanani. Vikwazo ni vingi, ni sawa, lakini Mungu akiwa upande wako utashinda katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana usiku wa leo natamani niombee wale wanasema, mchungaji, leo nimekubali kuokoka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, leo nimekubali kuokoka. Futa jina langu kwa kitabu cha wenye dhambi, uniandike kwa kitabu cha uzima milele. Leo naokoka na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naokoka na kuamini. Amen. Sasa imefika kile kipindi niweze kuwaombea wote ambao wana matatizo na mahitaji mbalimbali. Kama we ni mgonjwa, shike mahali unapoumwa, na kama una mahitaji yoyote yale tu, shike redio yako tu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nguvu zako. Kuanzia sasa, wengine wameweka mikono mahali wanapoumwa, wengine wameweka mkono kwenye kiuno, kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye macho. Kuanzia sasa naachilia nguvu na moto na Mtakatifu, naachilia uponyaji. Kila mapepo iliyoleta chanzo cha haya magonjwa ikuachilie kuanzia sasa. Pokea uponyaji, pokea uzima, pona katika jina la Yesu. Nyinyi mapepo ambao mnamfuatilia katika ndoto na wachoma na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, come out now in the mighty name of Jesus Christ. Achia maisha yake, toka kuanzia sasa na msimrudie tena. Madhabahu za ukoo, unakuwa mtu wa kuanzisha vitu kila wakati, hiyo roho itoke ndani yako kuanzia sasa. Natangaza roho ya ufufuo, pata nguvu za kumalizia, utakamilisha ulichokianzisha. Hii ndoa lazima isimame, huu chumba lazima muingie kwa ndoa. Hii nyumba ambayo mlijenga ikafika lenta ikakwama, lazima mtamalizia. Chochote ulichokianzisha kikakwama, natangaza Roho ya kumalizia ingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi kuanzia sasa. Uliye mgonjwa umepona, na nimekubariki kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen. Ninakuaga nikisema tatizo lililokushinda bado halijamshinda Mungu. Shalom.